Anajaribu.
Jana tena kajaribu.
Jana tena amejaribu. Kulikuwa hakuna umuhimu wote wa Neo Maema kucheza kama defensive midfielder.
Hana huo uwezo.
Hana huo uwezo. Yaani ukiachana na goli ambalo alifunga, hakuwa na impact yoyote katika mchezo wa jana.
Yaani Kamala na Neo Maema wale ni unaweza wakawa viungo ambao ni wachezeshaji namba 8 wakiwa na mkabaji namba 6.
Hakukuwa na umuhimu wote.
Huwezi kutuambia unaenda na Kamala pamoja na Maema kwenye eneo la katikati unakutana na watu kama wakina Duke Abuya, wakina Mudathiri haya, wakina Max Nzengeli. Wewe unategemea nini kitatokea?
Njoo kwa bwana mdogo, njoo kwa bwana mdogo Mligo.
Hauwezi ukaonekana uwanjani.
Tokea game iliyopita, viatu vimekuwa vikubwa sana. Sawa eh? Viatu vimekuwa vikubwa, yani mfumo anaotumia.
Speaking of Mligo anawahi kuchoka.
Yaani viatu anavyovitumia, yani mfumo anaotumia kocha ndio unafanya Mligo anaye kuchoka. Kwa sababu gani?
Anawahi kuchoka, yeah.
Yaani anatakiwa ashambulie, yani Mligo na Kapombe wanatakiwa wapande. Wakati timu inakuwa inashambulia na mpira wanaongezeka mbele.
Wale winga anafanya kazi gani?
Yaani winga wanaingia ndani. Budu anaingia ndani, Mpanzu anaingia ndani. Mligo anakuwa amefungua, Kapombe amefungua.
Yeah.
Kama umeangalia vizuri mfumo ambao anatumia kocha, mfumo mgumu sana. Wakati huo wale jamaa walikuwa wako very serious kwenye counter attacks. Na walikuwa shambulizi za Simba inapokufa inapigwa ndefu. Na waliugundua upande wa Mligo na first half walitumia sana ule upande kunanilia kushambulia. Na ndio magoli kama sio goli la pili, goli la kwanza ndio lilitokea upande ule. Si ndio? Sasa anachoka bwana mdogo kwa sababu panda shuka, panda shuka, panda shuka. Na amemaliza dakika 90 zote.
Zote.
Mechi iliyopita Petro Atletico mpira amepoteza yeye, wameenda amefungwa goli. Cha kufanya jana ilikuwa nini? Mbona mambo yanaeleweka?
Kwamba kama kuna game ngumu kwa Yanga ni kule kwa FAR Rabat, si ndio?
Yeah.
Ni sahihi, lakini kwa performance ya Ahly dhidi ya FAR Rabat, Ahly alikuwa anacheza kama Yanga alivyocheza kwa Kabylie. Unakubaliana na mimi au unanikatalia?
No.
Mi nakataa.
No, nakataa kocha pakubwa sana hapo.
Mi nakataa.
Walikuwa wanapishana.
Nakataa pakubwa sana.
Wale FAR Rabat na Ahly walikuwa wanapishana.
Walikuwa wanapishana, si ndio? Walikuwa
Kwani Yanga alikuwa
Njoo
Yanga
apishani na Kabylie?
nije.
kuna namna alikuwa na defense.
Yanga
Yanga
Alo, Yanga.
kuna
alikuwa anacheza counter attack fulani hivi.
Wazee, Yanga alikuwa anacheza counter attack. Ndio maana nakwambia Pacome angekuwa vizuri kwenye ile game. Pacome alikuwa na, kwa sababu issue unatakiwa umkabe Yanga, wachezaji wa Yanga, afu mkabe Pacome.
Yeah.
Kitu ambacho Yanga sasa hivi kinawafunga ni sabu. Yanga ana sabu. Sawa, Yanga angalia anatoka nani anaingia Edmund John. Mwangalia Edmund John alipata nafasi ya kuweza kama angekuwepo Pacome kwenye ile position, alikuwa na
Alikuwa anafunga.
Anafunga.
uwezo wa kuingia kwenye box, lakini yule dogo alikuwa hana option kwa sababu uwezo wake umeishia pale. Ahly na FAR Rabat Kabili na Yanga. Kaka mbali we.
Angalia kuna kwani unajua mi nikwambie, angalia battle la viungo katikati ile game uliona kwa ya Ali na Rabat.
Intensity kwanza, intensity no ya kaka Anas Bachi Hilmati, sawa.
Kwa Ali Dieng.
Yule beki wao mzee muda mwingine alikuwa na switch anakuja katikati. Alafu katikati kuna Alou Dieng. Mohamed Hani alikuwa na switch anakuja katikati kuweza kuongeza nguvu. Kuna Karim Kuka,
Kuna Zizo anarudi katikati.
Trezeguet.
Zizu, Trezeguet kaachwa kule, Zizu anakuja katikati.
Hapo Imamu Ashuri yuko nje, sijui nani yuko nje.
Wazee, acheni na ile timu. Kwanza yule kocha wao Jethura hahangaiki kwenye kuwapa maelekezo.
Ile
Nendeni kafanye mnachotaka. Na ni kwa sababu FAR Rabat alikuwa nyumbani kwake.
Lakini of course, lakini mimi bado naamini katika back to back yao na Yanga itakuwa bado ngumu.
Ila angekuwa Misri.
Usiamini tu kwamba kutokana
Yaani
Of course that's why,
na
tusiwape moja kwa moja, tusiwape moja kwa
yeah. Sio, no,
kwamba Yanga hawezi.
moja kwamba Yanga atapasuka.
sijasema kwamba Yanga atapasuka, ila nimesema game itakuwa ngumu kwa sababu hata Yanga anapocheza Yanga of course heshima ambayo anayo Yanga kwenye viwanja vya ugenini, especially Waarabu, Yanga amekuwa akipata matokeo siku za hivi karibuni.
Ni mechi kwa ngumu zaidi.
Angalia game ya Club Africain, angalia game ya alizotoka kupata matokeo kwa Waarabu msimu uliopita, Usma, game of final kwenye imagine kwenye atmosphere kama ile Yanga na score tena penalti mbele ya Waarabu.
Usman.
Angalia juzi alivyocheza dhidi ya JS Kabylie, kwa sababu pia ni mara ya pili kwa kocha Pedro kucheza dhidi ya Kabylie.
Yeah.
Alishawahi kucheza akiwa na Petro Luanda. Angalia sasa hivi jinsi ambavyo Yanga anacheza. Ndio maana anasema intensity ya, I mean, ule heavyweight wa hizi game mbili ni vitu vile tofauti.
Tofauti, ngumu zaidi.
Yanga ana game tatu ngumu ambazo anatakiwa aweze kuvuka vizuri. Na hizo kwenye hizo tatu ngumu ana mbili ugenini, moja nyumbani.
Sasa hivi hivi ambavyo tunaendelea kuamini kwamba Yanga ana kazi ngumu ya kufanya, ataendelea kuprove wrong kwa watu kwa sababu hakuna mtu ambaye hata mmoja ali expect
Ndo
Mimi
kwamba Yanga angekuwa na pointi 4 katika mechi mbili mpaka sasa hivi.
Abu, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Yanga anaweza kumfunga National Ahly.
Inawezekana, it's a football thing, ni vitu vya football.
Inawezekana, ila ni mpira unawezekana, ila mimi nitakuwa mtu wa mwisho.
Yeah. Yeah, ni vitu vya football. Kama ambavyo watu walikuwa waamini kwamba Yanga anaweza kushinda mbele ya FAR Rabat, na FAR Rabat pia akaja akadondoka, kazi ikamalizika.
Ndio hivyo hivyo kwa Ahali.
Ndio hivyo.
Ahali alikuja hapa game ya mwisho Yanga na Ahali kwa 1-1.
Na vile vile pia jinsi ambavyo watu walikuwa waamini kama Yanga angeweza kupata pointi moja na JS Kabylie.
Of course. Na Kabylie
Si watu sio wabovu.
sio timu yeah.
Unajua mtu yani
Sio kusema kwamba JS Kabylie wameisha.
Yaani
Yanga anavyoonekana ana wakati mgumu kwenye hichi kipindi. Ndivyo ambavyo anajaribu kuwapa matumaini watu.
Yeah.
Lakini Simba ambaye alikuwa amepewa matumaini makubwa sana, angalia yeye aina ya matokeo ambayo yeye anayapata.
Angalia matukio ambayo anayapata sasa hivi.
Mimi kwa naamini katika hata si wote wana game back to back na Waarabu. Yanga ana giant mkubwa sana.
Yeah.
Simba pia naye ana giant mkubwa sana, Esperance de Tunis.
Yule Esperance naye dhaifu hali.
Sasa bana.
kukosa nafasi kama walizokosa jana Simba. Kwa sababu unajua kuna muda mnaona kabisa sisi mbona tunafungwaje na timu ambayo tunaona kabisa tunaiweza kuifunga, alafu mtu anafika kwenye eneo yeye ambao anaweza kufunga vizuri anazingua.
Mnaweza kuwafunga. Anazingua.
Kwa hiyo ni mambo ambayo pia yanatokea. Hizi hesabu za vidole tuachane nazo. Mimi naamini mwezi wa tatu
Maajabu yataonekana.
sio maajabu, mpira ndo utakuja uamue. Yani sio sisi masuala ya vidole.
Unaamini hivyo?
Mimi naamini mpira ndo utakuja kuamua Simba anatoka au atoki.
Okay.
Lakini tukianza kumpigia hesabu eti aende Esperance akachukue tatu, Esperance naye anawaza hivyo hivyo kwa Simba, nichukue hapa hapa alama.
Achukue.
Kwa hiyo
Bana, wakati tunampigia hesabu za vidole Simba, wananchi
Na kabla hujaendelea, nataka nimtolee mfano, nimkumbushe nani hapa Nida kwamba kugombana uwanjani hicho anachokisema kwa watu mabeki au viungo kwa washambuliaji ni sahihi kabisa.
Nida.
Fernando Torres, Chelsea na Manchester United alipoteza nafasi nyingi sana.
Of course.
Miongoni mwa nafasi Chelsea alipigwa bao 3-1.
Yeah.
Miongoni mwa nafasi ambayo Torres alimpiga paka chenga De Gea,
yeah, akabakia na
Kabakia na nyavu.
akabaki yeye na nyavu,
nyavu akaweka nje.
Apiga nje.
akapiga nje. Baada ya kukosa ule mpira, John Terry alimfuata akamwambia hivi, bana, hivi hiyo nafasi kweli unawezaje kukosa? Unawezaje kukosa? Torres akamwambia mimi naona tubadilishane.
Wewe nenda pale mimi nije hapa.
Wewe nenda pale, mimi nirudi hapa.
Unasemaje?
Kapteni. Wakamaindiana pale, lakini watu wazima, unajua zamani vilabu vya England manahodha walikuwa kidogo watu wazima.
Yeah.
Wakafika wakamaliza tatizo. Ivanovic akamwambia bana Torres, wewe endelea kuvumilia. Na walikuwa wanamtia moyo sana. Miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa wakawa kama wana nuksi ni kama Alexander Isak alivyotoka Newcastle kwenda Liverpool.
Leo nazungumza Torres kaipa ubingwa wa UEFA Chelsea.
Yeah, ameipa Champions League.
Nani atafahamu Pantev huu msimu anaweza kuipa chochote Simba?
Na watu wanaweza wakasema Torres kawapaje Chelsea. Mimi nawakumbusha kwa matukio. Bao la pili alofunga pale Nou Camp 2-2.
Mm. Yeah.
2-2.
Finali dakika ya 82 tulifungwa na Bayern Munich, Thomas Muller.
Yeah.
Wakamfanyia mabadiliko baada ya kuwa amefunga, wakamwambia kapumzike bana, tayari kombe la kwetu. Fernando Torres aliingia. Huyo Fernando Torres alimpiga chenga, alikuwa anajaribu kumpiga chenga mlinzi wa Bayern.
Mm.
Mimi naamini
Wananchi Young Africans.
Yeah.
timu zote bado zina hesabu za vidole.
Za Yanga zikoje? Hesabu zao za vidole?
Kwa sababu hesabu za Yanga ni rahisi kuliko kwa
Kwanza kabla hatujajumlisha vizuri vidole vyetu kuvihesabu, tutakuwa tufahamu kwamba Yanga yupo kwenye kundi gumu, si ndio? Na mpaka hapa ambapo Yanga amefika tutakuwa tumpongeze kwa kiasi
Mm.
makundi yote ni magumu.
kikubwa.
Mm.
Sawa. Lakini kundi la Yanga ni zaidi. Yaani ukija kulinganisha na ile la
Makundi yote ni magumu.
Okay.
Simba. Si ndio?
Mm.
Sasa Yanga amefanikiwa kuvuna alama 4 katika mechi mbili za kwanza.
Yeah.
Pointi 3 game ya kwanza ni faida.
Mm.
Lakini pointi 1 katika uwanja wa JS Kabylie mbele ya umati zaidi ya mashabiki 50,000 ni faida pia ya pili.
Ugenini.
Ana mechi mbili nyumbani.
Yeah.
Yanga kama atafanikiwa kushinda mechi moja aliyobaki nyumbani, sawa?
Mm.
Huyu JS Kabylie anakuwa na pointi 7, si ndio?
Mm. Yeah. Mm.
Right? Wakati huo Yanga ana mechi mbili za away dhidi ya Al Ahly, lakini pia dhidi ya AS FAR Rabat.
Mm.
Yani Hassan iko hivi, yani Yanga anaenda kupinduka na National Al Ahly
Ule ni
Mm.
nje ndani.
Yeah.
Akitoka hapo anaenda Morocco. Kwa ili Yanga hesabu zake ziwe pia vizuri, hizi mechi tatu za anazoenda kupinduka nazo ndio zitakazompa dira za yeye anataka kwenda wapi.
Mm.
Sio mechi ya mwisho. Kwa sababu mechi ya mwisho anamaliza nyumbani na JS Kabylie.
Mm.
Hizi mechi tatu ndio zitampa dira ya yeye nini anataka kwenda nini.
kwa sababu baada ya
Mchezo.
Kwa sababu
AFCON Yanga ataenda Misri.
anaenda Misri, anarudi hapa.
Anacheza na Al Ahly. Akishatoka na Al Ahly wanarudi naye ndege moja mpaka Benjamin, mpaka ni Amani Complex, ndio?
Akitoka hapa Morocco,
Wakimaliza hapo aenda Morocco kwa AS FAR Rabat.
Morocco kwa Farabati na JS Kabylie.
Baada ya Morocco anakuja kumaliza na JS Kabylie.
Mchezo pekee ambao Yanga na uhakika kushinda uliobaki ni mmoja tu dhidi ya JS Kabylie.
Yes, Kabi wa nyumbani.
Lakini nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Matatu Mligo akapumzika pale katikati, kaongeza mtu hata Ngoma akacheza pale katikati, timu itulie.
Kwenye hao mazingira anatoboaje sasa mnyama kwenye hilo kundi?
Simba anatakiwa aende Tunis akashinde. Anatakiwa arudi Benjamin Mkapa ashinde. Anatakiwa aende Rwanda, Angola kwa Petro akatoe sare au ashinde pia. Ndo njia pekee ya yeye kuweza kufuzu. Lakini akienda Tunis akapigwa au akapata alama moja.
Simba yani kwa kifupi, I'm sorry wana Simba, nachukia kusema hivi lakini ni reality ya kile ambacho kinaenda kutokea.
Nakwambia kundi la Simba ni gumu kwa sababu gani? Esperance de Tunis.
Ami simuoni Simba kama anaweza katoboa.
Yaani inawezekana.
Esperance ana alama hizi, ana alama mbili.
Inawezekana.
Tabia za Waarabu kila mtu anazijua.
Sidhani.
Unajua kwa nini nataka na mimi nitetee kwamba Simba inawezekana ameumaliza mwendo? Kwa sababu hizi siku zote Simba huwa anajivunia sana kutumia na uwanja wa nyumbani.
Of course.
Unaelewa? Lakini takwimu na numbers za msimu huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni kama zimewakataa Simba.
Yeah.
Tokea mechi ya awali, raundi ya kwanza, Simba hajashinda game yoyote katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yani situation ikoje? Ni kwamba msimu huu Simba ameanza kupata matokeo vizuri viwanja vya ugenini.
Yes.
Jana uwanja wa ugenini game ya kwanza hatua makundi kashindwa kufanya vizuri. Mchezo ambao labda tulikuwa tunadhani angesare kupata alama moja ingekuwa ni startup kwake.
Na sio tu hata kusali, mechi ambayo ilikuwa ni ya wazi, ilikuwa ni ya yeye Simba kushinda hata.
Of course.